Anasema kikiwa kinaishia hapa, kinaziba tu maziwa hapa kidogo na tumbo, ila kitovu kilikuwa kinaonekana na kakimini. Siku yake ya kuzaliwa walimvesha hivyo vitu. Baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo yani viatu nikaa kila siku nikijikuta nimevaa zile nguo, najikuta nimevaa vile vile viatu ambavyo mama alininunulia vya rangi nyeusi. Kila wakija kunichukua najikuta nimevivaa hivyo hivyo hizo hizo nguo. Sasa nikawa nawakuta wale wengine, yani wale wengine ambao walikuwa ambao sio mavampire, nikawa sionani nao sana, nilikuwa naonana nao sana sana yule Sofia, Alice, Mary na Maria, na binti nilikuwa sionani naye sana, yani nilionana naye tu siku mbili tu, lakini yule Sofia nikawa nimeonana naye siku nyingi tu. Sasa kila siku wakanipelekaga kwenye hiyo nyumba ya Maria. Hiyo nyumba ya Maria ilikuwa baharini na msituni. Yaani ukienda msituni unaikuta ipo hivyo hivyo, ukienda baharini unaikuta ipo hivyo hivyo. Na ilikuwa nyumba kama hivi ya mfalme hivi, lakini ilikuwa ina rangi nyeusi na taa za ndani nyekundu. Sasa mimi nikawa naangalia zile taa, nikawa nawauliza, hivi nyie mnaona huko ndani taa zenyewe nyekundu, sasa wanaonaje? Nikawa najiuliza, nikawa sema labda macho yao, kwa sababu haya hivi viini vyao ni vyekundu. Nikawa nimeingia ndani, yaani humu ndani nilivyoingia nikaona yani ni kama mwanga tu wa kawaida, kama taa nyeupe, lakini taa ni nyekundu. Nikawa natembea, yani unaona kila kitu, yani hamna hata sehemu moja ambapo ni giza. Sasa labda nje tu ndo giza. Sasa nikawa nimekaa naangalia naangalia, wakaja wale watoto wake wawili wa Maria, walikuwa yani wamevaa kama hivi vipensi na vesti walikuwa wamevaa, ni wawili, na walikuwa wana nywele ndefu hadi kwenye magoti. Wakawa wananiuliza, kwani unaitwa nani? Nikawa nimenyamaza, nikawa naogopa kuwajibu. Wakawa wanasema kama hivyo tunaenda kumwambia mama au hauchezi na, yaani wale watoto walikuwa waonekani kama ni mavampire, lakini wale watoto walikuwa sio vampire, lakini mama yao naye alikuwa ni vampire na pia ni nguva. Sasa wale watoto wakasema naenda kumwambia mama yangu, nikapuuzia, nikasema kamwambie mama yako, mimi simuogopi. Sasa wale watoto walivyosikia mimi simuogopi wakashtuka, hawakuenda kusema. Wakaja tena yule Alice akamrudisha. Sasa mi nikawa najishangaa, ni kila nikiviangalia vile viatu vyangu navikuta ni vipo hivyo hivyo. Sasa zikapita siku nyingi, ikafika mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa nikawa nimekaa, nikawa na kaka zangu wawili. Huo mwezi wa tisa ilikuwa ni mwezi ambao mdogo wangu alianza kutoka damu. Sasa mimi nikawa najiuliza mdogo wangu mbona anatoka damu? Na hiyo siku ambao walikuja kunichukua nilimkuta mdogo wangu pale amekaa.
Anatoka damu mdomoni. Ndugu mtazamaji, ana mdogo wake ambaye pia Mungu alimfungua hapa kanisani. Huyo mdogo wake alikuwa analegea, alafu anatoka damu mdomoni, yaani damu zinamtoka hapa. Tatizo liliwasumbua muda mrefu wakiwa huko Morogoro, lakini Mungu aliwapa neema ya kufika hapa, tukaweza kumwombea huyo binti na sasa hivi yuko vizuri kabisa. Endelea.
Ilikuwa shule ilikuwa ishafungua, babangu alikuwa hataki tena niwe boarding. Sasa ndio nikawa nimenunulia hivyo viatu. Kila siku nikiendaga shule Jumamosi navaa tu hivyo viatu. Sasa kulikuwa kuna dada yangu hivi tuseme binamu yangu alikuwa na viatu vyekundu. Alikuwa na viatu vyekundu. Vile viatu vyekundu nikiviangalia, yani kulikuwa na viatu vyangu viwili vyeusi. Kimoja mpaka sasa hivi ninacho, lakini vile vingine mpaka sasa hivi ninavyo, lakini sivivai. Lakini kile kingine ambacho kinafanana na cha dada yangu ndo ambazo kila siku nikijiota navikuta nimevivaa.
Sasa nikawa vile viatu vyote vinanitosha, kile cha dadangu na changu kinanitosha. Sasa nikawa naangalia vile viatu vya dadangu, dadangu siku ikafika vile viatu havimtoshi, akanipa mimi, akaniambia shika hivi viatu. Nikawa na viatu vyekundu na vyeusi, vyekundu na vyeusi. Haya, kuanzia hivyo siku tu alivyonipa hivyo viatu, nikaota siku ya kwanza ambavyo nimepewa hivyo viatu, nikaota nimejikuta nimevaa shati nyeusi, kimini chekundu na vile viatu virefu vyekundu. Nilivyojikuta nimevivaa vile, nikasema nimechoka sasa hivi nitamrudishia dadangu viatu vyake. Sasa nilivyotaka kumrudishia vile viatu dadangu akasema kumbuka havimtoshi, baki navyo tu, si ameshakupa, yeye atanunuliwa vingine. Nikapuuzia, nikabaki navyo vile viatu. Nilivyobaki navyo vile viatu nikabaki navyo. Sasa ikafika siku tena, ilikuwa tumefunga shule mwezi wa 9, nilikuwa nimekaa mimi na kaka zangu wawili. Sasa nilivyokuwa nimekaa nao, nikawa tu nawaza tu niwe tu nibadilishe ndoto yangu, nisiwe tena daktari, nisiwe tena daktari wala designer. Maana mimi nilikuwa tu nimeitwa designer kwa sababu dadangu kuna huyo mfanyakazi alikuwa ameniona nimetengeneza kama suti kutumia mfuko, akaanza kuniita designer. Sasa na mimi nikawa napenda kuitwa designer, nikawa ndoto yangu kuwa designer. Ikafika mwezi wa 10 hivi tulisafiri tukaja huku Dar es Salaam, lakini hatukuja ili kanisa. Tulienda Tabata hivi sijui kanisa gani. Kila siku nikikaa hotelini naangalia mazingira ya kule. Nikiangalia hivi kama mvua inatamani kunyesha, nakaa hapo hapo naangalia, afu na mawazo yangu yananijia tu na ile ndoto. Tulikaa kama siku 3 hivi tukarudi tena kule kule Morogoro. Tulivyorudi kule kule Morogoro ikapita mwezi wa 11. Mwezi wa 11 alikuja kunichukua siku moja tu. Hiyo siku alivyokuja kunichukua, walinichukua mwezi wa 11, alivyonichukua wakawa nimeota amenichukua na nikajiota nipo kwenye hiyo hiyo nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Nikajiota afu nguo za wale wawili zikawa zimebadilika kidogo. Yaani tuseme zile nguo ambazo siku ya kwanza nimeona nazo zilikuwa zipo mbili mbili. Nikawa nimeona zile nguo ambazo zipo hivi hivi afu zinakuja hivi, bega moja liko wazi huku. Walikuwa wamevaa hivyo hivyo na huku bega jingine limefunika hapa, lakini nikata mikono zinaishia tu hapa. Walikuwa wamevaa sasa ile nguo zake nyeusi nilivyokuwa naziangalia hivi, yani zimekaa kama za plastiki hivi, ukiziangalia kama za plastiki, lakini sio za plastiki. Ukizigusa hivi, yani tuseme kama ni sio laini sio ngumu, ndio alichokuwa wamezivaa wao. Walivyokuwa wamezivaa zile, wakanipaga nanilii, wakanipa matumizi ya kutumia ile pete, wakaniambia ukitaka tuje kuchukua uishike ile pete mara 3. Nikawa nikiangalia ile pete, Waje ili waje wanichukue niishike ile pete mara 3.
Ukitaka kuja kufanyaje? Uishike ile pete mara 3. Wakitaka waje wakuchukue. Yaani ilikuwa ni kama mawasiliano. Uishike ile pete mara ngapi?
Mara 3. Sasa mimi nikawa naangalia ile pete, nikawa naogopa hata kuishika. Lakini kwa ulimwengu wa mwili nilikuwa siioni wala hamna anayeiona. Nilikuwa nimeiota. Sasa nikasema mimi hapa ndo yule ambao navaa nguo nyekundu, afu wewe utavaa nguo nyeusi. Brianna akakubali. Brianna alikuwa bado ni mdogo, alikuwa na miaka 6. Akakubali. Nikasema haya, nikawa nacheza. Afu kila nikijaribu kucheza nikawa nashinda. Wala mama sikumwambia, nilimwambiaga tu kuna mtu mwingine anavaa nguo nyeusi mwingine nyekundu, amewahi kuja siku moja, nilimwambia tu ile ndoto basi. Lakini mambo mengine sikumwambia kwa sababu nilikuwa naogopa.
Sasa nikawa nimekaa nikamwambia wadogo zangu wote wawili. Nilivyowaambia sasa yani wao hawakumwambia mtu yoyote kwa sababu wao walikuwa wameipuuzia, hawakumwambia mtu yoyote na wao walikuwa wadogo, hawakumwambia mtu yoyote na mimi sikumwambia mtu yoyote ile ndoto, kasoro mama na wadogo zangu basi ndio niliowaambia. Sasa nikawa hata rafiki zangu mabesti sikuwaambia. Nikawa nimekaa, nikawa nawaza, mawazo yakawa yananijia. Ikafika mwezi wa 12. Hiyo mwezi wa 12 yani nilikuwa hata sina raha mwezi mzima. Nikawa nawaza hivi wale wakija kunifanya hii siri igundulike itatokea nini? Nikawa sitaki hata wanitokee. Sasa mimi nikawa kila siku naomba, kila siku naomba wasinitokee, lakini wakawa wananitokea. Siku ikafika,
Wanakutokea ndani.
Yani walikuwa wanakuja wananichukua. Siku ikafika,
Haya, tuelezea kwanza hapo vizuri. Wanapokuja wanakuchukua. Wanapokuchukua mwili wako unakuwaje?
Yani wanakuja wananichukua, lakini nauacha tu mwili wangu umekaa pale pale na ninajiona. Na nikifika kule sina ufahamu kama na ndugu zangu wala mama yangu, yani najiona ndo nimezaliwa pale pale na nakaa pale pale.
Lakini mwili wako unakuwa umeuacha kitandani.
Na hata sina, yani najiona nipo na mwili wangu lakini sina mwili wangu.
Kule nako wakikupeleka kule baharini unajiona upo na mwili wako.
Yani najihisi nipo na mwili wangu kama nilivyo, lakini mwili wangu unakuwa umeachwa kule.
Aha, endelea.
Hasa nikawa nasema mama yangu akijua, ni kila siku nawaza mama yangu akijua. Siku ikafika nikapuuzia tu, nikasema hata kama tu akijua mimi sitaogopa. Nikakaa hivyo hivyo kama nilivyo, nikakaa hivyo hivyo kama nilivyo. Nikawa ni kama sina amani hivi, yani mpaka kuna siku hivi kabla hapo nilikuwa naumwa. Walikuwa sijui wananituma kazi gani, lakini mimi nikawa nashindwa. Hasa nilikuwa boarding mpaka nikarudishwa nyumbani na babangu hakutaka tena niwe boarding. Nilikuwa na matatizo ya kifua, yani nikikaa kwa mfano nikishtuka au nikinusa harufu ya perfume nakuwa nina kifua, kifua kinanipanda napumua kwa shida. Mpaka nililazwaga siku 8 hospitalini. Ndo mwezi wa 12 ulivyopita ukafika mwezi wa kwanza 2024. 2024 mwezi wa kwanza tulivyofungua tu shule, mimi nilivyoingia tu shule nikawa nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili ilikuwa sijui wiki ya tatu hivi, ilikuwa tarehe 10, tarehe 22 mwezi wa pili ndo nilisafiri nikaja huku Dar es Salaam. Nilivyokuja huku Dar es Salaam, mama yangu, baba yangu na wadogo zangu watatu wote walikuwepo huku. Lakini kule nyumbani kwetu nilikuwa wamebaki binamu yangu, dada wa kazi, mama mdogo wangu, kaka zangu wawili, mimi hapa na mdogo wangu ndo tuliobakigi kule. Sasa mama akaamua wote tuende tu huku huku, tuje huku huku tu Dar es Salaam. Haya, tukasafiri. Sasa tulivyosafiri na mama mdogo wangu akatuambia, hiyo siku nilikuwa nimetoka shuleni, ilikuwa saa 2 usiku tulikuja kufatwa. Mama mdogo wangu akaniambia hivi, andaa nguo zako zote, andaa nguo zako zote uondoke. Sasa mimi nikaandaa nguo zangu na za mdogo wangu, akaniambia usichukue nguo zako zote, chukua tu magauni matatu. Nilivyochukua magauni matatu, mengine nguo zangu zingine zote nikaziacha, maana nilikuwa na nguo nyingi ambazo hazimpendezi Mungu. Ni nguo zangu nyingine zote nikaziacha, na mdogo wangu akaambiwa achukue tu magauni matatu. Aya, akaniambia nimchukulie, na mdogo wangu ambao alikuwepo huku huku Dar es Salaam akaniambia nimchukulie gauni moja. Nikamchukulia gauni moja, tukaweka kwenye begi, alafu tukasafiri. Tulivyofika huku Dar es Salaam nikawakuta wazazi wangu.
baba akaja akatufuata. Alivyotufuata akatupeleka mpaka mama alipokuwepo. Alivyotupeleka mpaka mama alipokuwepo, tukakaa niambia hivi, lile kanisa ambayo tunasali sasa hivi linaitwa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Akaniambia yaani tunavaa makanzu tu, we ukienda na suruali yako hauruhusiwi. Nikasema kwanza mimi hata sijaja na suruali. Akaniambia unaenda tu na nguo, uendi yani na nguo zako unazotaka, wengi wanavaa makanzu tu. Sasa mimi
Magauni marefu, si ndio? Kwa hiyo wewe ulikuwa unavaga suruali?
Nilivyokuwa kule Morogoro, yani nilikuwa navaa sketi na suruali kwa ndani.
Na sketi na suruali kwa ndani. Suruali ulikuwa utembei nazo?
Nilikuwa sitembei nazo. Kwa sababu nilikuwa najihisi yani kama nipo uchi, ndio nilikuwa sipendi kuvaa.
Endelea.
Sasa nilivyokuwa nimesikia vile, mi kwanza nikapuuzia. Akasema na kwanza unafunika nywele, nikapuuzia. Yaani nikawa nimepuuzia tu kawaida. Na wakasema na uendi na hivyo viatu vyako virefu, unaenda na ndala. Nikapuuzia, nikasema kwani ndala si hata tu ndugu yangu mama tu nitamwambia aninunulie. Sasa bahati nzuri nilikuwa nimekuja na magauni marefu refu. Nilikuwa nimekuja na gauni langu la bluu, nikawa nimelivaa siku ya kwanza kuja huku. Mama alikuwa ameninunulia viatu tu vya chini chini. Nikawa nimevivaa siku ya kwanza kuja huku na nilikuwa nimefunika tu mtandio. Siku ya kwanza kuja huku nikaangalia ile kanisa, nikawa nimekaa nikasema hii ibada haianzi, nikahisi uchovu. Nikakaa ndo ibada ikaanza. Ibada ilivyoanza nikakaa nikaangalia tu watumishi wengi wanapanda wanahubiri, lakini mimi nilikuwa sihisi yani kama hata nimechoka. Nikawa nimepuuzia, ikafika muda wa kurudi nyumbani. Nikarudi afu tukakaa siku nyingi hawakuja kunichukua. Tulivyotua ama hii nyumba ambayo tunakaa sasa hivi ndo wakaanza sasa kuja. Siku ya kwanza ambayo tumehama hiyo nyumba hawakuja. Yaani siku ya kwanza nikashangaa ni vitu vyetu vyote ambavyo vilikuwa kule Morogoro vimeletwa huku. Na nikashangaa nguo zetu hazijaletwa hata moja, wala hata sikuwaza. Nguo za mdogo wangu mwingine yule mdogo zililetwa zote, za mimi tu na mdogo wangu mwingine ndo hazikuletwa. Mi sikuwaza, nikapuuzia, maana nguo nyingi zilikuwa hazimpendezi Mungu. Siku ya kwanza ambayo tumehama hiyo nyumba hawakuja, nikapuuzia. Nikawa nasema na bora tu wasije, maana siku nyingi hawakuja. Zikapita siku nyingi kidogo wakaanza kuja. Walivyoanza kuja sasa mimi nikawa kama nina hasira hivi. Walivyoanza kuja wakawa wananichukua wananifundisha kuwa kama vampire, wakanipeleka kwa nanilia, wakanipeleka kwa Audrey huyu. Alivyonipeleka kwa huyu wakamwambia hivi, yule Alice Liddell akamwambia hivi, mfundishe huyu awe nani tabia kama za kivampire.
Huyo naye ni mwanamuziki? Huyo aliyokupeleka sio mwanamuziki?
Sijui. Sijui.
Ni vampire na yeye.
Akamwambia hivi, mfundishe huyu tabia za kivampire. Akaniambia hivi, tabia yani ukitaka kuwa vampire ni kuhusu uchawi, mauti, na nyingine aliniambia kwa Kiingereza lakini sijui kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza alikwambiaje?
Aliniambia sorcery. Na nyingine akaniambia kujituma. Sasa mimi sijaelewa zote, na nilikuwa nimeenda na dayari yangu ambayo baba ameninunulia. Nikawa sasa mimi nikawa nimeshangaa.
Yaani dayari yako baba ambaye alikuwa amekununulia. Au ulikuwa ukitoka na vitu nini dayari yako unaichukua unaenda nayo?
Wakawa wananifundisha Dracula, sijui ni vampire wa dume ndo anaitwa Dracula, na Alucard ni vampire mwenye nguvu, Lamia ndo vampire jike. Sasa mimi akawa ananifundisha, mimi nikawa tu sielewi chochote, ananifundisha kuhusu vampire lakini mwenyewe mtu sio vampire. Nikawa ninapuuzia, nasema sasa mimi wananifanyaje niwe vampire wakati mimi sitaki kuwa vampire. Haya, siku sasa nilienda shule.
Nilikuwa hata nishahama hadi ile shule ambayo nilikuwa nasoma huku huku Dar es Salaam. Sasa kunakuwa rafiki yangu anaitwa Maureen akaniambia hivi, nilikuwa nimemwambia kwanza mimi nataka kuwa vampire, alafu nikawa nacheka. Nilikuwa naongea kama matani, nikawa nacheka. Akaniambia haya, wengine wanataka waishi hao binadamu kama wewe unataka kuwa vampire. Alivyoniambia vile nikashtuka, nikawa nafikiria, nikasema afu kweli. Nikawa mi wengine wanataka wawe kawaida, afu mi nataka kuwa vampire, mi sitaki kuwa vampire. Alafu yani tuseme tu alikuwa anaongea sijui kama anatania, lakini alivyoniambia vile mi nikashtuka. Nikasema sitaki tena kuwa vampire. Nikawa nimekaa yani siku akaja akanichukua. Alivyonichukua nilikuwa nimemwambia mama kuhusu ile ndoto ambao alikuwa ananijia, sijui mwingine kavaa nguo nyeusi, mwingine nyekundu. Nilimwambiaga tu ile ndoto, lakini vitu vingine sikumwambia. Sasa siku mama sijui alivyomwambia vile ndo aliomba, mi sijui. Lakini siku alivyokuja kunichukua yule Alice akaja akawa kama vile anataka alie. Akaniambia hivi, si unaona, akanionyesha makaburi mengi. Nikawa naangalia sasa makaburi ya nini? Nikawa naangalia hayo makaburi, yani ni mengi sana hayo makaburi. Nikawa sasa nikawa nasema sasa haya makaburi ya nini? Akaninyamazia. Afu akanishika mkono, yani kama alikuwa na hasira hivi, na makucha yake alikuwa marefu afu mekundu. Akawa kama ana hasira hivi. Nilivyoenda tu hivi nikakuta watu wengi wamepiga, yani ambao sio binadamu, sio vampire, ni binadamu, wamepiga mstari, afu wengine walikuwa wanalia, wengine yule nanilia Maria alikuwa anamchukua mtu hivi anamshika, anamtoboa kwenye tumbo anamla, afu akishamla anamtupa kwa vampire wengine wanamla. Anachukua mwingine anamnyonya damu, anamnyonya damu, akishakufa anamtupa kwa vampire mwingine. Mimi nikawa nashtuka, maana wale wote walikuwa ni watu, afu mimi na mimi pia ni watu, nikawa naogopa, natamani nilie, natamani nikimbie, na mimi watanifanyia hivyo hivyo. Akaniambia hivi, na wewe twende, akataka anilishe nyama. Sasa mimi nikawa naogopa kula nyama za watu, nikiangalia watu wenyewe wanalia, nikawa nasema sitaki mimi kula nyama. Nilivyokuwa nasema sitaki, wakanilisha. Walivyonilisha sasa nikawa sina uwezo wa kutema, yaani nikitaka niteme nahisi kama vile mdomo wangu umefumbwa. Kwa hiyo nikaimeza. Nilivyoimeza nikajihisi, nilivyoamkaga hiyo siku tumbo lilikuwa linaniuma. Ndio nikapelekwaga hospitali. Nilivyoenda hospitali nikajishangaa tu naumwa magonjwa mengi. Akaniambia naumwa typhoid, UTI na malaria. Alafu tumbo lilikuwa linaniuma sana hadi nikila tu chakula chochote natapika. Haya, nilivyokuwa nimeenda hospitali nikarudi, nikakaa tu kawaida, nikanywa dawa afu nikalala. Nilivyolala tena akaja yule Mary. Mary alivyokuja akaniambia historia yake yeye na ndugu yake. Akaniambia yeye walikuwa ni mapacha, afu akaniambia mama yake sijui anaitwa nani, nimesahau jina lake. Akaniambia mama yao ashafariki na yeye walizaliwa mapacha. Hasa yeye alikuwa anaitwa Analisia, anaitwa Analisia Liddell na dadake anaitwa Alice Liddell. Wakawa ni mapacha, lakini yani wao walizaliwa kwenye familia ya kivampire. Walivyozaliwa kwenye hiyo familia ya kivampire, yule walivyokuwa tu wakubwa, yule Alice akaamua ajiite tu hivyo hivyo Alice, lakini yani yeye amezaliwa kwenye hali ya kupenda nyekundu. Kwanzia amezaliwa akiona nyekundu anafurahi, na yule Mary kwanzia amezaliwa akiona nyeusi anafurahi. Sasa wale walivyokuwa wakubwa, Alice akasema mimi nitakuwa navaa nguo nyekundu, yule Mary akasema atakuwa na yule Analisi akasema nitakuwa navaa nguo nyeusi. Akaamua tu abadilishe majina, yule Analisi akaamua ajiite Mary Prickett. Sasa akawa amekaa Amekaa tu, akawa amekaa tu ananisimulia huku machozi anamtoka. Sasa mimi nikawa namwangalia hata simuonee huruma anavyolia. Nikawa nawaza tu nipone basi. Nikawa nimekaa tu natulia. Nikimwangalia simuonee hata huruma anavyolia. Ndo nikaja nikarudishwa tena.
Hakukwambia analia nini?
Hakuniambia. Alafu kwanza nikawa na hasira, wananivalisha nguo zao wakati mwenyewe nina nguo zangu nyumbani. Nikawa nimekasirika.
Walikuwa wanakuvalisha nguo hizo nguo walizokupa.
Sasa Haya, mimi nikawa nimerudishwa tena, nikawa zimepita siku nyingi hawakuja kunichukua. Sasa babangu alikuwa ameninunulia diary. Hiyo siku ya kwanza ameninunulia diary, sijui kikatokea nini, yani nilivyolala nimejikuta ile ile diary ambayo babangu ameninunulia, nikajikuta nayo kule kule kwenye ulimwengu wa kivampire. Walikuwa kwenye nyumba yao ya kule kule kwenye msitu. Nilivyokuta kule wakaanza kuniambia sijui Dracula ni nani, Alucard ni nani, Lamia, wengine akaniambia Akasha sijui, akaniambia mengi kuhusu vampire. Na mimi nikajikuta nimeandika kwenye dayari yangu. Sasa mimi nikawa naogopa, nikawa nimeandika yale vitu kwenye dayari. Nikawa mara kwanza nimeogopa, afu sikuogopa tena. Haya, sasa nikawa nimeandika nyingine, nimeandika Beyonce, Sofia, Audrey, nimeandika vingi tu kwenye dayari yangu. Nimeandika. Sasa mingine nikaandika wale mara kwanza tena kulikuwa kuna vampire anaitwa Amne na kulikuwa kuna mtu wa kawaida anaitwa Amne. Walikuwa yani wao, yule vampire alikuwa anaitwa, yule vampire mwingine alikuwa anaitwa jina jingine, alikuwa anaitwa Pamela, lakini alivyosikia Amne akaona jina zuri akaamua na yeye ajiite Amne. Nikaandika kwanza, nikaandika kwenye dayari yangu Amne, Alphonse, nikaandika Beyonce, Audrey, nikaandika Sofia, nikaandika Jody, nikaandika tu mambo mengi tu. Nilivyoandika sikushtuka wala sikupuuzia. Nikaandika vingine mambo tu kuhusu shuleni na mengine nikaandika kuhusu tu kanisani. Basi ndo nikasimama hapo. Sasa siku nyingine wakaja, walivyonitokea wakaniambia, kwani mchungaji wenu anaomba? Nikasema ndio. Afu akasema haya. Nilikuwa peke yangu chumbani, walinitokea akaniambia mchungaji wenu anaomba sana. Nikasema ndio. Wakasema haya, afu wakaondoka. Na kabla ya hapo ilikuwa nipo mgeni ili kanisa, waliniuliza mchungaji wenu anaitwa nani? Sasa mimi nikawa sielewi, sijui. Kwanza niliwakuta wapo wengi, nikamnyamazia, nikasema sijui. Haya, zikapita siku nyingi tu hawakuja. Wakaja tena wakaniuliza hivi, kwani kanisa lenu mbona mnavaa makanzu? Nikasema ndiyo tunavaa makanzu, kwanza hata mpendezi, bora msivae. Unaniona mimi nikiwa navaa napendeza. Saa zingine tena hapo alinitokeaga amevaa sidiria na kipensi tu huyo Alice. Alivyonitokea hivyo nikawa namwangalia tu alivyovaa. Nikawa namuona ni kwanza amevaa yani tuseme ni kama yani hana tofauti na watu wa, yani wale watu wa duniani hawana tofauti naye. Nikawa nikimwangalia hivi nakumbuka tu watu wa duniani wanavyovaa. Nasema nikasema kumbe ndo maana watu wa duniani wanavaa hivyo. Sasa akaniambia, nikamwambia ndiyo tunavaa makanzu, afu akaondoka. Haya, ikapita siku nilikuwa wakaniambia
Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba mkivaa kanzu hampendezi.
Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa anataka yani usivae kanzu.
Ndiyo.
Wewe unavaa kama wao.
Ndiyo.
Nasikia ndugu watazamaji, kanzu ni vazi takatifu ukisoma kwenye Kutoka sura ile 28. Na kanzu, vazi la kanzu limeandikwa kwenye Biblia tangu mwanzo wa Biblia mpaka kitabu cha Ufunuo. Ndio vazi takatifu, kanzu pamoja na joho ni mavazi mawili. Kwa hiyo kuzimu hawapendi unapovaa vazi takatifu la kanzu, kama unavyomsikia hapa. Mapepo hayataki avae vazi la kanzu, yaani ya magauni Marefu. Endelea.
Alafu sasa zikapita siku nilikuwa na wakaniambia hivi, kamuue mama yako. Nikasema mama yangu kwanza, nilivyosema mama walikuwa wamenichukua. Nilivyoshtuka mama yangu, nikawa nafahamu kwamba mimi sina mama, yani nilikuwa.